Senior Dave TV. With a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where
Thank you, thank you, Jesus. Thank you. Thank you for the gift of life. Thank you.
Mzee, watu ndio hao walikuwa wanataka kukuona. Sijui kama kuna mtu unajua kwa hawa.
Siwafahamu mimi, hata siwajui, wajitambulishe niwajue sasa, hata kama walikuwa hapa si kuwaelewa sawa.
Kuna mmoja unajua hapa?
Huyu mmoja ambaye tunaelewa naye.
Eh, huyu
Unajuana naye? Sawa.
Sasa wajitambulishe.
Sijui alikuwa anataka kusema nini?
Huyu.
Kama mnajuana akuelezee.
Haya, sema.
Sema.
Mzee, habari ya masiku mwati ndata tiukite tilai kungi, tulikuwa siku ingine na tukaletewe shida sana. Kama leo.
Harakisha, ongea haraka haraka.
Sasa tunaweza ongea, tulikuwa tunataka kuongea, hatuna maneno mbaya. Kuna ule kijana wakati tulikuwa tunajuana, ule nilikuletea ndio akuwe mfanyikazi wako, walikuwa wanataka kumuona.
Unajua tulikataa maneno ya kumuona. Sijui umerudia maneno kwa nini?
Sasa si tunaongea na mzee sababu Mzee unajua
Wacha tuongee.
Huyu anakujibu mzuri eh.
hakukuwa.
Hiyo masaa kuna elezea haraka.
Sasa tulikuwa tunataka tumuone, kuna ango yake ako hapa, ndio alikuwa anataka kumuona, sijui alikuwa anataka kumwambia nini, na nikamwambia twende nimulete huku mahali najua ako. Na wakati tulimuona hakuongea na wao, tulifukuzwa na vijana wao.
Sasa wataka kumuonea nini na kila kitu tumemaliza na wewe?
Sasa si huyo ango yake ndio ako wapi nani? Hata huyo aliumia hiyo siku, aliumizwa na vijana wako.
Wakati mlikuwa hamkuwa na yeye huyu?
Tulikuwa na yeye.
Tulikuwa na yeye.
Sasa wanataka kumuona na yeye hajui kuongea. Eh? Anaongea tu na ng'ombe. Anajua kufungulia ng'ombe, anapeleka na anarudisha. Hakuna kitu kingine.
Si,
Mzuri.
Sasa mzee, sisi hatuna ubaya kukuja kumuona. Last time tulikuja na tulifukuzwa, lakini kwa kuwa sisi hatukuwa na nia mbaya, ndio maana hata tumekuja saa hii. Ukiona nilikuwa nimefungwa na hiyo leso, mama amenichapa na mwiko mpaka ikavunjika mara tatu, na sijafanya kitu. Wajua, ningekuwa mtu wa vita ningekuwa nimepigana na wao. Hawa wamekuja na panga, sisi hakuna kitu tuko nayo. Ndio maana hata ukiona wakituchapa sisi, kwa sababu tunajua ile kitu imetuleta hapa ni kuleta amani na kuongea tuweze kusikizana. Na nimefurahia sana kwa kuwa nimeona mzee rika yako na rika ya huyo mzee mwingine. Najua tukianza kuongea tukiwa hapo tunaweza elewana kuliko nikiongea na labda yule mtu mwenye mdogo wangu ama mtu ambaye tunatoshana na yeye. Si ni kweli? So vile mmeambiwa huyo jamaa anaitwa Charles. Vile tulikuja last time tuliambiwa anaongea tu na ng'ombe. Hajui kuongea, anaongea tu na ng'ombe. So nimesikia tena mzee sasa hii umesema anaongea na ng'ombe. Najua mko na uwezo ya kumfanya sasa aongee na binadamu. Najua mko na hiyo uwezo. Ndio maana tumekuja hapa. Tulikuwa tunaomba sana. Mimi naitwa Anthony Jared.
Hii timu yote tumetoka Nairobi, tulikuja ile siku vile jana vile tulikuwa hapa, huyu aliumia, hatungeweza kurudi mpaka Nairobi. So nimesikia mzee umesema mlikuwa mmemalizana na huyu, so hatufai kuona Charles. Mimi nikiwa hapa na hawa wenzangu hapa.
Mami anaweza keti huyu, anaumia sana.
Keti.
Na hamna masaa ya kukaa hapa. Mfanye vitu zenu haraka haraka.
Sawa, hatuna haina shida. So vile nimesikia ukisema pale mlikuwa mmemalizana na huyu, so huyu hatufai kumuona. Tulikuwa tunaomba tu.
Unajua huyu amekuja hapa kamwambia tuko nikataka mtu wa kazi. Na akaenda akatuletea mtu wa kazi. Lakini kabla hajaenda huwa miakana tupatie ng'ombe 10.
O, alikuwa anataka ng'ombe 10.
Ng'ombe 10 na mbuzi 10.
na mbuzi
Hiyo ndio atakuwa kama ni msaada yake ama ni pesa ambaye kwa sababu ameleta hiyo.
Oh. Sasa Miaka 5.
kwa miaka 5. Kwa miaka 5.
Yaani mzee unapeana hiyo ng'ombe na mimi ninakosa fees.
Nasikia. Sasa anachangaa kwa vile ambavyo mnakuja na mnasema ati mnataka.
Hatuna ubaya vile nilikuambia, hatuna ubaya. Na ukisikia sikiza vizuri vile nimeongea mzee, mimi siwezi kuja nianze kutoa fujo na wewe. Kama kuna ile maelewano yenye ilikuwa kati yako na huyu, sitaki niharibu hiyo. Unaona? Na nataka kushukuru sana kwa kuwa umejitolea kutuongelesha. Unajua ingekuwa watu wengine ungetutumia tumanishia hawa vijana na wangetuumiza bure, unaona? Lakini wewe umekubali na ukatuambia. Unaona? So nimesikia ukisema ulikuwa umepeana mbuzi 10 na ng'ombe 10 kama mshahara ya huyo akifanya kazi hapa.
Hata mtu hafai kukua hapa wewe. Ameenda na mali mingi sana mzee.
So alikuwa afanye kazi kwa miaka ngapi?
Miaka 5.
Miaka 5.
Miaka 5.
Ndio aachiliwe ama ndio sasa Aje kumchukua.
aje kumchukua.
Ama mnaweza mpea tena nini tena aendelee na kazi. Oh. Unaona sasa kukuja sasa vile tumeelewa hiyo. Hiyo ni kitu hatukuwa tunajua. Sasa tumejua hiyo na tumesikia hiyo kitu ambaye nini.
Kama unamtaka utarudisha ng'ombe na mbuzi.
Hapana, ng'ombe atarudisha mara 10. Kama ni ng'ombe atarudisha mara 10.
Hiyo mali alienda na mali mingi mzee.
Na imekaa.
Mtoto ng'ombe ni zangu. Si zako. Ng'ombe narudi na ng'ombe ingine na mbuzi ingine. Hiyo ni mali yangu. Na nilitafuta na nguvu sana. Ala. Au nini mnasema nini?
Inafaa ikuwe hivyo.
So ng'ombe inarudi na ng'ombe ingine. Sasa ng'ombe ngapi mnataka? Mnataka ng'ombe ngapi sasa hii?
Ng'ombe mara 3.
Mbuzi 20.
Na ng'ombe 20. Kila ng'ombe irudi na ng'ombe, mbuzi irudi na ng'ombe na mbuzi.
Kwa hiyo miaka 5 uanga zinazaa.
kama ni 10 za
Unajua, kulingana na vile tumeongea ama vile nimesikia, huyu amesema ni yeye wanajuana na yeye. Ni kweli?
Unajua huyu mzee wangu.
Si kwa walikutana wawili, mimi si kwa hapo. Nilikuja nikaambiwa hapa mzee kwako walikuja fulani, huyu mtoto wangu wa kwanza.
Na alikwambia huyo mtoto ni wake?
Nikamwambia kwa maana
alikwambia huyo kijana ni wake?
Sasa na yeye alikuwa akiniambia ni mtu ambaye wa kazi ataniletea.
Kuna ule mtu alikuwa mzee, ule ulikuwa umeniambia wa bucha, si ndio? Yeye ndio alikuja akaniambia kuna mtu anataka mfanyikazi, si ndio? Sasa yeye ndio alipitia kwako, si tulikuja naye huku mkasikizana.
Tumesikizana wewe.
Ni sawa tukiwa wote tukasikizana, si ndio? Tukasema miaka 5. Sasa ile kitu nataka tu niombe mzee.
Miaka ngapi?
Ako na karibu miezi 6.
Ngapi?
Ako na miezi kama 4 hivi, si ndio?
Hapana.
Yeah?
Hapana. Ako na karibu na mwaka hivi.
Hapana, mwaka haijaisha. Mwaka haijaisha mzee. Sasa
Kama mwaka.
Ni kama mwaka kwa sababu hawezi kuja akakaa hiyo siku na akawa anaelewana na ng'ombe kwa haraka hiyo. Kwa sababu alikuwa anaongea na ng'ombe kila kitu.
Ndio wanajuana hawa.
Sasa mzee, tunataka tu tuombe, tuwaombe tumuone huyo kijana.
Sasa hebu nikuulize.
Sasa mnamuonea nini na
Hebu ngoja kidogo mtoto. Namuuliza, mnataka muone na macho au mtaka muone mchukue?
Unajua mzee, watu wanaelewanangwa.
Mzee, kulikuwa na agreement. Kulikuwa na agreement.
Iko.
Inaweza kuwa karibu.
Weza kuleta ile karatasi ile nini agreement.
Hawa watu wametuponya mali mingi sana bwana.
Na wengine wetu hatujasoma sababu ya huyo ya hizo.
Wamebeba kila kitu hapa.
Sio. Mzee, kwani
Ndio hii agreement.
Wapi hata mimi nione wasikudanganye.
Angalia angalia.
Wanaweza kudanganya.
Unaitangwa James Mutinda.
Hadi uliweka sahihi.
Ndio hii.
Lazima wawe na sahihi. Ala.
Sio si agreement.
Hadi naona hapa chief alikuwa amesign. Huyu chief anaweza kuwa karibu.
Naweza kumpigia simu
Madam Chief.
Hebu mpigie akuje.
Lakini ng'ombe inapeanwa na watu wawili.
Hello? Ile agreement imewekwa kwa ile mtu ambaye analisha ng'ombe za dadi. Iko watu hapa wanakuja wanamtaka, wanasema ni wao. Kwa hivyo kuja ndio tujue hiyo maneno. Wanajua tumepeana ng'ombe na mbuzi.
So wanakuja.
Wanakuja.
Nimeona hiyo agreement. And mimi bado nitashukuru sana.
Okay.
Nitashukuru sana hata kama imeenda hivyo, najua hatutakosa kuelewana.
Hatutakosa.
Hatutakosa kuelewana.
Chief.
Anakuja.
Hatutakosa kuelewana. Ndio nimefurahia nikiona wazee wako mahali.
Okay.
Najua mimi kama kijana mdogo wanaweza wakanisaidia na tupate suluhisho. Hakuna kitu haina suluhisho.
Hapo ni sawa.
Kama ni ng'ombe 20 tunaweza tukaandikiana tena. Mimi mwenyewe nitajiandikisha hapo. Ndio maana nataka chief. Unaona kama ningekuwa mtu wa fujo ama na niko na nia mbaya singetaka hata chief akuje.
Kweli.
Lakini nataka chief akuje. Chief akishakuja tuelewane, mtuambie vile tutafanya.
Okay, sawa.
Kukiwa na third party. Hiyo itakuwa mzuri. So meanwhile, nani huyo Charles anaweza kuwa ako karibu ama tutamuona wakati chief atakuwa amefika. Ako na ng'ombe?
Ako na ng'ombe.
Ako malishoni.
Kuna swali mzee ameuliza hapa. Mnataka kumuona ama mnataka mchukue?
Niliuliza.
Hamjajibu.
Okay, ile kitu ningesema sisi kama watu ambao tumetoka mbali, ningeomba kwa hii familia, kwa sababu nimeona kuna wazee wako na ukarimu na wanapenda watu na wanakubali kutusikiza. Kwanza ningesema vile ndugu yangu amesema ya kwamba huyo ni huyo wanaitana na shemeji, na mimi na yeye tumetoka huko moja, na vile mimi nimetoka upande wa Qatar, nilikuwa Qatar, nilikuwa nimeenda huko kikazi. So wakati nilikuja nikasikia ndugu yangu ama mtu wa familia yetu Anafanya kazi Ukambani. So kwa ile njia ya heshima nikaambia shemeji wake ningekubali sana, ningefurahi kinipeleka tukamuone. Na wakati nilikuwa nauliza nani alimconnect kwa kwenye alienda kazi, ndio nikaonyeshwa huyu mzee, na yeye akakubali kunileta. Na hata nilikuwa na mtu mwingine mwenye hayuko hapa, I think ameenda haja dogo, na wakakubali kunileta kwa sababu ningetaka hata nimsalimie kabla nirudi upande wa Qatar. Na kusema tu ukweli, naweza nikasema ya kwamba Mungu ni mwema, sababu pia huko upande wa Qatar huyo amepata kazi huko inalipa vizuri, na ni kijana ambaye najua kama ataenda pale hata anaweza waletea mbuzi 100 kwa sababu hiyo kazi inalipa vizuri. Ataenda hadi kwa huko, atakuwa anafanya kazi airport kutengeneza madege. Ni mtu amesoma sana hiyo upande wa madege. Huyo hata ni mtu anaweza kuja na abaie familia gari. Tunaelewana? Si unaweza furahia kuona kagari ka ukidrive mzee?
Lakini usidanganywe na gari. Usijaribu kudanganywa na gari.
Sita namdanganya. Sita namdanganya.
Mzee hawezi chukia kagari, si ni kweli?
Bro, usiweke panga.
Hiyo inamaanisha kama mnaweza mkakubali tumuone, na tukishamuona mkubali twende na yeye aende ile kazi, atawaletea ng'ombe na waletee gari.
Ah, hii iko sawa. Tuongee tu.
Mnaonaje mami? Si ni ukweli?
Hapo mimi sikubali kwa nini?
Haya, hata mimi nimekataa.
Hebu sikiza niseme. Sikiza niseme, na mtu akisikia nikisema mbaya atafute maneno mazuri wale ataweza kutengeza ile language. Mimi siyaona mtu akija mahali wakati kama ni sawa na huyu mtoto sio kama na mwaka mzima au miaka 2 labda pengine tujaandika mahali. Kama mnataka mtoto wenu na kwa hapo kwa mimi, mungesema mnakuja kuona huu mtoto mahali anakaa, anakaa wapi, muone ule mwenye boma ile anakaa, muone watu wake, na mwende mkakae nyumbani kule kwenu, mwambie wajirani wenu, leo na mtoto wetu mahali fulani, lakini tutakwenda tupange nini mipango na ule mzee ya kuja kuchukua mtoto wetu. Si mseme mlikuja juzi na leo mkuje mseme mtakwenda naye. Mimi sikubali. Sikubali, siaona mila ikienda hivi ya Kiafrika. Siaona mila ikienda hivi ya Kiafrika.
Okay, kulingana na vile my dad nimeongea nikisema ya kwamba huyu kijana amepata kazi, na hii kazi amepata, hizo ng'ombe kama tutaandikania anaweza enda na awaletee mpaka kagari. Unaona? Kama mtakubali tuende aende hiyo kazi.
Sasa mnasema mnakuja kumchukua na mkaenda naye. Sasa ataenda huku kusema nini na hajui kuongea? Hajui kuongea na mtu.
Anaenda kutengeneza, amesomea
Anaongeanga na ng'ombe tu peke yake.
Mimi najua wakati alikuja alikuwa anaongea.
kutengeneza.
Na mimi najua mzee, mimi kama kijana yako. Najua kuna uwezo ya kumfanya aongee. Najua hivyo. Naomba tu uweze kunielewa kama kijana yako. Mimi nimetoka pale, nimekuja na heshima, nimechapwa na sija react kwa sababu nilikuwa najua kuna mzee mahali ambaye anaweza akanisikiza. So najua uko na uwezo wa kumfanya afanye nini? Aongee. Mimi ninakuomba sana. Na kama kuna ile kitu yenye inatakikana turudishe, mbuzi 20 na ng'ombe 20, tutafanya hivyo. Na sitaki tu tuseme hivyo na mdomo, nataka tuweke hiyo kitu in writing form.
Sasa hiyo ni kitu ambayo tumeweka agreement, na ile agreement tena hatuhitaji kwa sababu ni kitu ambayo imechukua muda. Kwa hivyo kitu ambayo kinaongea vile mzee ambaye ameongea ni mwende mkatafute kila ambaye ametaja. Si imesemekana amesema ni 20 20 ng'ombe 20 na mbuzi 20. Kwa hivyo bila hiyo sasa naona hakuna maongeo ambayo inaweza kuendelea hata kama imepata kazi Qatar.
Oh, ndio nasema sio lazima aende Qatar kwanza ndio hiyo pesa ilipwe. Hiyo pesa hiyo nini hizo ng'ombe na mbuzi tunaweza tukazilipa kabla yeye kuenda wapi? Kuenda huko. Na ndio nilikuwa naomba kama mngetupea. Sasa hatujakuja na ng'ombe kwa sababu hatukuwa tunajua agreement yenye mlikuwa mmefanya ni gani, unaona? Lakini sasa tunajua. Na ndio tulikuwa tunaomba kama tunaweza kubaliana tuende na yeye, haitachukua hata siku 2 kama sijakuja hapa na ng'ombe.
Unajua already mko na ng'ombe?
Najua.
Na mbuzi. Sasa hiyo kuandikiana itatusaidia wapi?
Hiyo itatusaidia. Hakuna mtu, hatuwezi ruka hiyo. Unajua kama hiyo nimeona amri ya nani ya chief, ya Madam Chief hapo. Hiyo ni kitu ambayo mtu hawezi ruka. Unaona?
Sasa hiyo ambayo unasema unajua naweza hii mkono naweza kunja namna hiyo. Naweza chukua 100 nikakunja mkono hii. Sasa mimi nimepeana mkono ile ambayo ilikuwa na pesa. Na sasa nirudishie mkono bila ambayo hakuna pesa. Sasa hiyo inaonekana haiwezekani.
Nimekuelewa.
Wewe uende. Wakati ambaye nimeletewe mimi nimepeana kitu ambaye nimeitishwa.
Hiyo iko afadhali.
Unaona? Sasa
Senior Dave TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heart breaks.